Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa sahabatihi shurafa wa ba'd. Ikhwata alkiram, leo biidhnihi subhanahu wa ta'ala tutakuwa tukianza fasli ya pili fi tahdhiri min hawa nafs. Imam anatahadharisha kutokamana na kuendekeza matamanio ya nafsi, na beti ambazo tutaondoka nazo: fa inna ammarati bisui matta'adat min jahliha binadhiri shaybi walhirami wala a'addat min alfi'li aljamili qira ضيف ألم برأسي غير محتشم لو كنت أعلم أني ما أوقره كتمت سرا بدا لي منه بالكتم من لي برد جماح من غوايتها كما يرد جماح الخيل باللجم فلا ترم بالمعاصي كسر شهوتها إن الطعام يقوي شهوة النهم والنفس كالطفل إن تهمله شب على حب الرضاع وإن تفطمه ينفطم فاصرف هواها وحاذر أن توليه إن الهوى ما تولى يصم أو يصم. فإن أمارتي بالسوء, hakika mwenye kuniamrisha kwa maovu, mattaadat, bado hajawaidhika, min jahliha, kutokana na ujinga wake, binadhiri shaibi, kupitia mwonyaji wa mvi, walhirami, na uzee. Ndani ya ubeti huu, ikhwata alkiram, Imam anaeleza kwamba hali imefikia katika yeye kutuhumu nasaha za mvi kama ambavyo imetangulia, ni kwa sababu nafsi yake yenye kuamrisha maovu imemghilibu juu yake na kumshinda. Fabatat la tattaidhu bitakhwifi shaibi walindhari biqurbi alajal lifarti jahliha, ikawa haichukui tena mawaidha hata kwa kuhofishwa kwa mvi na kuonywa kutokamana na kukurubia kifo chake kwa sababu ya upeo na ukubwa wa ujinga wake. Kwa hiyo aliposema fa inna ammarati bisu, hakika mwenye kuniamrisha kwa maovu anayekusudia nafsi yake, mattaadhat, bado haikuwaidhika, min jahliha, kutokana na ujinga wake, binadhiri shaibi, kupitia muonyaji wa mvi, walhirami, na uzee, ambavyo vyote viwili kama vinajulisha kitu basi vinajulisha qurbul ajal. Wala a'addat, wala hiyo nafsi haijaandaa, min alfi'li aljamil, kutokana na vitendo vizuri, qira, zawadi, dhaifin, mgeni, alamma birasi, aloshukia katika kichwa changu au aloweka makazi yake katika kichwa changu, ghaira muhtashimi, kichwa kisicho na haya, kisicho na hishma. Wala a'addat, wala nafsi yangu haijaandaa, min alfi'li aljamil, kutokana na vitendo vizuri, kiran, haijaandaa zawadi, dhaifin, zawadi ya mgeni, alamma birasi, mgeni ambayo ameshukia ameweka makazi yake, birasi, katika kichwa changu, ghaira muhtashimi, kisicho na hishma, kisicho na haya. Lam tatazawad nafsi bil a'mali salihah, nafsi yangu haijajiandaa kwa zawadi ya matendo mema, fi hadha sin, katika umri huu, alladhi dhahara fi, ambao imedhihiri ndani yake, ashaibu, mvi, bima, haijaandaa kwa kile ambacho yakunu ikraman laha, kitakuwa ni ikram ya nafsi hiyo, Wayuksibuha alhaibata, na kitu ambacho kitaifanya nafsi hiyo ichume haiba, walwaqar, na utulivu. Akaendelea kusema lau kuntu a'lamu, lau ningalikuwa ninajua, anni ma uwaqiruhu, hakika yangu sitamtukuza mgeni huyo, katamtu sirran, basi ningaliificha siri, badali, ilionidhihirikia mimi, minhu, kutokana naye mgeni huyo, bilkatami, kwa rangi. Lau kuntu a'lamu, lau ningekuwa ninajua, anni, hakika yangu, ma uwaqiruhu, nisingalimheshimu huyu mgeni, nisingalimtukuza huyu mgeni na kumpa cheo chake. Bimaana uwaqiruhu uqaddiruhu wa uadhimuhu. Katamtu sirran, basi wallahi ningaliificha siri, badali, ambayo imenidhihirikia mimi, minhu, kutokana na mgeni huyo, bilkatami. Alkatam ni rangi, anasema nabatun yusbaghu bih, ni mmea ambao unatumika kupakia rangi, kalhinna, kama vile ilivyokuwa hinna. Basi ningeuficha mvi kupitia rangi hiyo. Anamaanisha Imam, lau kuntu a'rifu anni lan uhsina wifadata hadha almashib, lau ningekuwa ninajua kwamba hakika yangu sitofanya uzuri ugeni wa huu mvi, walan u'tiyahu haqqa, na sito upatia haki yake, min alihtiram, kutokana na hishma, bitarki alqabaih wa fi'li aljamil, kwa kuacha maovu na kufanya mazuri, la sabaghtu, basi huu mvi ningaliupaka rangi, bilhinna fala yalumuni ahad, kisha baadaye asinilaumu tena mimi yeyote, ala afali, juu ya vitendo vyangu. Lau kuntu a'lam, lau ningekuwa ninajua, anni ma uwaqiruhu, hakika yangu sitouheshimu huu mvi au huyu mgeni, katamtu sirran, basi ningaliificha siri, badali min, ilonidhihirikia kutokana naye, bilkatami, kwa rangi. Man li, ni nani atajitolea kwa ajili yangu, biraddi jimah, kulirejesha au kulizuia fujo, min ghawayatiha, kutokana na uovu wake, kama yuraddu jimahu lkhaili, kama ambavyo linarejeshwa au linazuiwa fujo la farasi, bilujumi, kwa kamba. Ikhwata alkiram, zama ambapo Imam alipojiona nafsi yake haiwezi tena kuchukua mawaidha hata kupitia mwonyaji wa mvi na uzee wake, na kwamba ameshindwa kabisa kumkirimu mgeni huyu wa mvi na kumheshimu kwa kumpatia haki yake ya kuacha kufanya madhambi na kutenda mema, akasema ni nani basi, man yatakaffalu li, nani ananichukulia mimi dhamana ya kunisaidia, bisarfi nafsi, kuiondosha nafsi yangu, amma hiya alai, ikaepukana na kile ambacho ipo juu yake, min alindifaa, kutokana na kupupia, fil ghawaya, katika uovu wa dalala na upotevu. Kwa sababu mimi mwenyewe nimeshindwa kujizuia, basi nani atanisaidia kunizuia? Kisha kuidhibiti nafsi yangu, kama yudbatu lhisanu ljamih, kama ambavyo anadhibitiwa farasi mwenye fujo, billijam, kwa kupitia kamba, alladhi yushaddu fi famihi, ambayo inafungwa katika mdomo wake. Ikhwata alkiram, mara tu baada ya Imam Al-Busiri kueleza mapendekezo yake na ombi lake la kumpata yule atakayemsaidia kuizuia nafsi yake na uovu, upande mwingine wa akili yake ukamwambia maneno haya yafuatayo katika ubeti huu: fala tarum, bimaana fala taqsid, usikusudie Imam, bilmaasi, kupitia hayo maasi, kasra shahwatiha, kuzivunja shahawa za nafsi hiyo. Inna taama, hakika ya chakula, yuqawi shahwata nahimi, zinazidisha umadhubuti, chakula kinazidisha nguvu na umadhubuti wa shahawa annahimi, za yule mwenye njaa. Maana yake ikhwata alkiram, akili inamwambia Imam la ta'mal, usiwe na matarajio, an tasrifa shahwata nafsik, kuondosha matamanio ya nafsi yako, watadfauha, na kuyazuia, Madumta muqiman ala shahawat, muda wa kuwa wewe umeendelea kudumu juu ya shahawat wal maasi, na maasi. Fa inna dhalik, hakika ya huko kudumu, yaziduha ghawaya, kunaizidishia nafsi yako uovu wa dalala na upotevu. Kama yazdadu shadidu ljui juan, kama ambavyo mwenye njaa kali anazidi njaa. Kullama wadana taama amama, kila mara ambapo chakula tutakiweka mbele yake akawa anakiona, basi njaa yake itazidi kuwa kali maradufu ziada. Kwa hiyo alhal, suluhisho hapa ni wewe kuachana na maasi, kisha ujaribu kuizuia nafsi yako. Ukifanya hivyo utaweza. Fala tarum, basi usikusudie bilmaasi, kwa kupitia hayo maasi, yani kudumu ndani yake, kasra shahwatiha, kuzivunja shahawa za nafsi yako au matamanio yake. Inna taama, hakika ya chakula, yuqawi, kinatia nguvu na umadhubuti, shahwatan nahimi, matamanio au shahawa za mwenye njaa. Akili ikazidi kuieleza nafsi na kuipambanua jinsi ilivyo, ili imam ajue anafanya nini. Akili yake ikamwambia, wanafsu katifli, na hiyo nafsi yako ipo kama mtoto, intuhmilhu, ikiwa utaipuuza, shabba ala, basi itakulia juu ya hubi radaa, kupenda kunyonya. Wa in taftimh, na ikiwa utamzuia huyo mtoto, yani utamkatisha huyo mtoto aachane na kunyonya, yanfatimi, basi ataweza kuacha. Wanafsu katifli, na nafsi mfano wake ni kama mtoto mdogo, intuhmilhu, ikiwa utaipuuza tu, shabba ala, itakulia juu ya hubi radaa, kupenda kunyonya. Wa in taftimh, na ikiwa utaiachisha kwa nguvu, yanfatimi, itaweza kuacha. Fasrif hawaha, basi ondosha kabisa matamanio yake, yazuia matamanio yake nafsi hiyo. Wahadhir an tuwalliyahu, na tahadhari mno kutokana na kuipa nafsi yako. Hadhir an tuwalliyahu, chukua tahadhari na kuipatia nafsi yako kile ambacho inahitaji. Innal hawa, hakika ya matamanio, ma tawalla, muda wa kuwa yataendelea kutawala, yusmi, yataangamiza, au yasimi, au yatafedhehesha. Ikhwata alkiram, maana ya beti hii ni kwamba akili inamwambia Imam, idha alimta dhalik fa'mal jahidan ala ibadi hawa nafsi wa sarfiha amma tatlubuhu min almaladhati washahawat. Ukishayajua hayo, basi fanya kazi kwa bidii juu ya kuiweka mbali nafsi yako na matamanio na kuiondosha kuepukana na mambo ambayo nafsi inataka kutokamana na maladhat na shahawat. Wa iyak, na tahadhari, ole wako, an taj'ala hawaha amiran lak, ukayafanya matamanio yake hiyo nafsi kuwa ndiyo kitu chenye kukuamrisha wewe. Fa innal hawa idha tawalla almar'a, hakika ya matamanio pindi yakishamtawala mtu, fa imma an yuhlika, ima yatamwangamiza, am yuibahu, au yatamfedhehesha, yufdihahu. Nasalu Allah azza wa jal an yaj'alana mimman yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Aqulu ma tasma'un. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.